Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika njegere tamu za nazi pamoja na karanga. Hizi njegere ni tamu sana, endelea kufuatilia mpaka mwisho ili uweze kujifunza pishi hili. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na kwa kuanza pishi letu, kama jinsi unavyoona tuna njegere hapo. Hizo njegere bado hazijachemshwa, ni mbichi baada ya kumenywa maganda kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuzisafisha na baada ya hapo nitamimina kwenye sufuria. Baada hapo pia nitaweka maji kwa ajili ya kuchemshia. Hakikisha unaweka maji ya kutosha ili njegere zako ziive. Nitafunika na nitachemsha mpaka pale zitakapokuwa zimeiva. Katika pishi hili tutatumia pilipili hoho moja kama jinsi unavyoona. Nitakata kwa urefu refu, lakini unaweza ukakata kwa staili yoyote ile mwenyewe utakayopenda. Na baada hapo pia nitakata kwa vipande kama jinsi unavyoona kwa urefu refu, pia nitakata kwa cubes cubes. Baada hapo pia nitaenda kutumia vitunguu viwili, utakata kwa staili yako mwenyewe tu unayopenda. Unaweza ukakata tu cubes cubes kama jinsi nilivyokata ili kuleta muonekano mzuri katika pishi letu la leo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo pia nitatumia karoti moja ambayo nitakwangua. Unaweza ukakwangua karoti kidogo tu, lakini mimi katika pishi hili nilitumia karoti nyingi. Baada hapo pia nitatumia nyanya mbili kama jinsi unavyoona, nitapasua katikati na pia nitakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Kama jinsi unavyoona tayari nyanya tumeshakwangua. Ndio kama jinsi unavyoona kuna viungo vyetu hapo, nimeshaviandaa tayari. Hivi ni viungo muhimu sana katika mboga zetu za leo. Na baada hapo nitainjika sufuria, nitamimina mafuta kiasi kidogo. Nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshakatakata kwa njia ya cubes cubes, yani vidogo vidogo. Baada ya hapo nitataka tu vinywee, nitataka viungulie na kuwa rangi ya kahawia. Nitaenda kuweka karoti ambayo tayari tulikuwa tumeshaikwangua. Baada ya hapo nitachanganya mchanganyiko vizuri ili uweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona katika pishi hili. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada ya hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari tulikuwa tumeshakwangua pia kwa ajili ya kurahisisha kuiva kwa nyanya. Na kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya vizuri huku nikiwa napika tu kwa moto kiasi. Nitaenda kuweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Hii ni kwa ajili ya kuleta ladha nzuri na kufanya supu yetu kuwa nzito. Nitaenda kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana vizuri. Na baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Usisahau kuweka chumvi kiasi, usizidishe wala kuweka kidogo. Baada hapo nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula, ama unaweza kuweka zaidi kulingana na njegere zako. Nitaenda kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana ikamate sehemu zote. Baada ya hapo nitaenda kuweka njegere ambazo tulikuwa tumeshachemsha na nilizichuja kutoka kwenye maji. Nitaenda kuchanganya na njegere hizo pamoja na viungo hivyo. Nitaenda kuweka karoti ambazo tulikata kwa cubes cubes za mwisho, na pia nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Baada ya kuchanganya njegere hizi, nitaenda kumimina maji kidogo ambayo itakuwa ni supu kwa ajili ya mboga yetu kama jinsi unavyoona, kwa ajili ya njegere zetu. Na baada ya kuweka maji kama jinsi unavyoona, usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako ili uweze kujifunza pishi hili. Na pia kama bado haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, subscribe sasa hivi ili uweze kujipatia mapishi mbalimbali. Nitafunika sufuria na nitapika ndani ya dakika 2 ama 3 na tayari mboga zangu ziko tayari. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na upendo wetu wa leo nitaenda kusambaza kwa Johnson Thomas kutoka Tanga, Tanzania. Asante sana Johnson Thomas kwa kupenda mapishi yetu. Baada ya hapo, kama jinsi unavyoona tayari mboga yetu iko tayari, unaweza ukala kwa wali na kitu chochote kile. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa kutazama video hii, usiache kutazama video zetu zingine. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.